Vipi Tanzania, habari za asubuhi. E bwana, safari ni safari, ni kukaribisha tena kwenye safari yetu ambayo tunaifanya safari yenye tija. Kuna safari nyingi sana, lakini sisi tumechagua safari ya baiskeli kwa sababu ndio safari yenye tija zaidi kwa msimu huu, kwa sababu tuna muenzi baba wa taifa kwa vitendo. Tuko live hapa TBC2 ya kijanja zaidi, tunasema Ujanjani HQ. Usijute kutuchagua kwa sababu tunapatikana vizuri sana. Nikukumbushe kwenye visimbuzi vya aina mbili, Star Times channel namba 446 kama unatumia dishi, lakini pia channel namba 102 kama unatumia antenna. Continental ni channel namba 10. Lakini vijana wajanja kama kawa tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram pamoja na Facebook, unaweza kutupata kama @TBC2online. Hiyo ndio TBC2 ya kijanja zaidi. Nimesema tumechagua kupiga pedele kwa sababu ndo mchezo wenye tija kwa sasa. Tuna mwenzi baba wa taifa kwa vitendo. Binafsi mpiga pedeli mkuu naitwa Golden Golden Journalist Solo Sankara, sura ya TV sauti ya redio. Nani ataki?
Jina langu ni Teresa Mbulumi, mpiga pedeli msaidizi, na niko tayari kukuhabarisha matukio yote yanayoendelea kwenye safari hii ya Twende Butiama, kuanzia jana tulipoachana Mwanza mpaka leo. Utakwenda kufahamu tuko wapi na ni matukio gani mengine mazuri utakwenda kuyaona.
Lakini pia licha ya kwamba madereva wamejitambulisha, kila gari alikosi kondakta.
Naam.
Mimi naitwa kondakta wa baiskeli JK Jackson Kelvin, ndivyo ambavyo siku hizi wananiita, lakini ukiniita Kibabu, mtaalamu wa vitu fulani hivi, nafikiri mnanijua, tunakutana sehemu nyingi sana. Leo lengo ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunaendelea na safari ambayo tumeianza takriban siku 4 hivi zilizopita, tukikuletea matukio ya safari ya kuelekea kule Butiama, au sio bana?
Naam.
Tuko very kweli kweli na tumejinasi. Bila nikukumbushe tu kwamba tuko live kupitia YouTube sasa hivi. Unaweza ukamwambia mtu ambaye yuko interior, yani kule ndani ndani kabisa na mabengo huko sijui wapi, mwambie kwamba anatupata vizuri kabisa kupitia YouTube. Aike tu hashtag TBC2 atuangalie live sasa hivi. Vijana tuko vizuri kweli kweli.
Lakini pia Konda, kwa kuongeza tu hapo ni kwamba sio interior tu peke yake, tunapatikana duniani kwa kutumia YouTube.
Hata kabisa kabisa.
Hata kama uko Amerika, hata kama uko wapi, Bangladesh,
Dubai bwana.
Bado utaweza kumwenzi baba wa taifa.
Naam.
Naam.
Na uzuri ni kwamba raha ya YouTube bwana, unaweza ukaanzia hata mwanzo, kama palikupita kidogo unaanzia hapo.
Unarudisha.
Unarudisha tu.
Ndio raha ya ujanja, ndio maana tunasema sisi ndio vijana wajanja kutoka hapa Ujanjani HQ. Tunaendelea na safari ambayo inaenda Butiama. Safari hii bwana, jana imekaa kwa muda mrefu sana pale Mwanza.
Naam.
Imekaa Mwanza muda mrefu sana kwa sababu walikuwa wanapumzika wakipata chakula, lakini pia tulisema safari hii inaambatana na watu wanasema utalii.
Ndio.
Basi wametalii maeneo mbalimbali. Wametalii maeneo ambayo yalikuwa yanahusiana na baba wa taifa moja kwa moja, lakini pia wametalii maeneo ambayo pia hata hayahusiani na baba wa taifa, ili mradi tu kupata faida, kwamba faida ya kuelekea Butiama kwa baiskeli basi imesheheni mambo mengi
Kabisa kabisa.
Kama alivyotueleza yule mama ambaye ni mmoja kati ya panel ya bodi ya utalii, akatuambia kwamba Mwanza kuna vivutio zaidi ya 5. Kwa hiyo aliwapitisha katika maeneo tofauti tofauti ambao waliona utalii tulionao Tanzania, hasa Mwanza ambapo ni sehemu baba wa taifa alipita katika kupambania harakati za ukombozi wa taifa hili, na tutakwenda kuviona, au sio?
Kabisa, tutaangalia na miongoni mwa vitu hivyo nafikiri pia wameweka wazi ni sehemu ambayo baba wa taifa alikuwa anapumzika akiwa ametoka kule Butiama kutembelea eneo la Mwanza.
Naam.
Kuna eneo ambalo alikuwa anafika anaweka kambi kama mapumziko. Lakini pia utaenda kuona mti ambao una historia ya kusikitisha kidogo, lakini lazima isemwe kwa sababu historia hata iwe nzuri au iwe mbaya, lakini kama ipo na ilitokea lazima isemwe. Huu mti unaitwa mkuyu, uko pale Mwanza, pia utapata nafasi ya kutazama. Lakini sio vivutio hivyo tu, vipo vingi ambavyo tutavisema, na nimpe sasa
Barabara.
Mpiga pedeli mwenyewe.
mpiga pedeli mkuu afanye mambo yake.
Labda niseme tu kitu, umenikosha sana hapo kwenye mkuyu, na bila shaka kijana unayetazama TBC2 muda huu utakuwa unajiuliza mkuyu ni nini? Mkuyu ulitumikaje? Mkuyu una historia yake kidogo ambayo tutaenda kukupitisha ili na wewe uwepo kuwa miongoni mwa wale ambao wamesafiri kuelekea Butiama kupitia TBC2. Na uzuri ni kwamba Jackson Kibabu ametuandalia kidogo swala la huyu mkuyu.
Naam. Unajua historia inasema kwamba mkuyu ni mti ambao unapatikana katika katika eneo la Mwanza.
Naam.
Yani Mwanza ni mji sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo Ni jiji ambalo limeendelea sana.
Ni jiji. Naam.
Lakini ulikuwepo mti pia ambao utapata nafasi ya kuutazama, mti unaitwa mkuyu. Huu mti zamani kabla ya mkoloni kuwepo Tanzania ulikuwa unatumika kama sehemu ambayo wazee wetu walikuwa wanafanya matambiko ya kimila. Unajua zamani hata kabla bado dini haijaja Afrika, pia hata Tanzania tulikuwa na taratibu ya kufanya mila, matambiko ya kimila, kuomba vitu mbalimbali, mvua, mambo ya mavuno, unajua vile. Kwa hiyo huu mti ulikuwa unatumika hivyo, lakini hapo unaweza kuona ni mti
Naomba tu, unavyoonekana huo mkuyu.
Ndio mti ambao tunauongelea hapa unaitwa mkuyu. Lakini kwa sababu unaweza ukaona pale umekaa katika eneo la barabara fulani.
Yes, na pengine labda mtazamaji kama afahamu, unaonekana kama ukiuangalia hapa kwenye TV unaweza kuona kama ni mti kabisa, labda umekatwa umebaki shina. Lakini afahamu kwamba ule sio mti halisi.
Naam.
Mti halisi ulikuwa umeshakatwa.
Ulikatwa.
Kwa hiyo ikabidi watengeneze wa aina yake, wa kufanania ili mtu aweze kupata picha ya huo mti ulivyokuwepo.
Unachokiona pale ni ule mti.
Aone ni wapi mababu zetu walikuwa wananyongwa. Na ni mababu gani ambao walikuwa wananyongwa hapa? Ni wale ambao walikuwa wanaunda vikundi vya kupinga ukoloni. Ndio walikuwa wananyongewa pale.
Na kabla umeuzungumzia mti, lakini kabla ya hapo ulikuwa unatumika kufanya nini?
Kabla yani mwanzoni sasa.
Naam.
Mwanzoni kama ambavyo nimesema kwamba wazee walikuwa wanatumia kufanya matambiko ya kimila.
Hapo nitaka kukurudisha kwa sababu matambiko ni kama ibada za kimila. Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo wao wakaamua kutupiga fimbo kwa kutumia ibada zetu, basi pale ndio tunafia.
Sasa
na niwaweke vizuri kwamba hayati baba wa taifa ni mmoja kati ambaye watu ambao tumewa crown kama baba wa taifa, lakini ni mtu ambaye ameongoza zaidi mapambano ya kupata uhuru. Lakini si peke yake, kuna watu pia walishasaidia before kupambania uhuru wa nchi hii. Ndio maana tume trace back kidogo history mpaka kwenye utawala wa Mjerumani ambao baba wa taifa kipindi cha kuwepo. Na utawala ule ulikuwa harsh sana. Na ulivyokuwa harsh ni kwamba watu walikuwa wana resist, yani wanapinga. Na makosa makubwa ambayo yalikuwa yanafanya mpaka mtu kanyongwa au kapelekwa kizimbani pale ilikuwa ni kupinga Zile harakati za ukoloni.
Ukoloni.
Naam. Sasa kwa hiyo unaona wakina Shoni pia wamepata faida licha ya kuona vitu ambavyo vinahusiana moja kwa moja na baba wa taifa, lakini wameona mti ambao kipindi cha Mjerumani, kipindi ambacho harakati zilikotokea ambazo baba wa taifa alikuja kuungana nazo baadaye, kwamba zilikuwa zinafanyika wapi. Kwa hiyo tunaona kabisa ule mti ulikuwa matambiko, baadaye ukaja kuwa mti wa kutunyongea.
Wa kilio.
Naam. Na tunajifunza, hiyo ni alama inabaki kwamba sasa tuone kwamba ninavyochezea hizi fedha za umma, kuna watu walinyongwa kwa ajili ya kupigania nchi tuwe huru kama tulivyo. Kwa hiyo si historia mbaya tu inafaa kuwekwa au historia nzuri tu inafaa kuwekwa, hata mbaya inafaa kuwekwa ili kutupa sisi
Kukumbusha ni mabaya gani ambayo yalitendeka huko nyuma ili tuweze kujirekebisha. Ndio maana kama Jackson alivyosema, historia hata iwe mbaya iwe nzuri hatuwezi kuifuta.
Kabisa.
Pale kwenye ubaya lazima patupeleke kurekebisha yale mabaya yaliyofanyika ili yawe mazuri. Na mazuri tuyaige na tuendelee kuyaishi.
Lakini kitu kingine ambacho pia lazima tukiseme kwamba huu mti kabla haujakatwa, tulipopata uhuru sasa Desemba 9 mwaka 1961, serikali iliridhia kwamba lile eneo liwe ni eneo la kihistoria. Lakini kama unavyojua kwamba mji au jiji lolote lina tabia za kuendelea. Umeona bwana. Kwa hiyo licha ya kwamba ilikuwa ni historia mbaya, wazee wetu walikuwa wananyongewa katika huo mti ambao unautazama hapo.
Ule sasa huu ni mfano wa mti baada ya ule mti kuondolewa.
Huu mti ni wa bandia na ulikatwa baadaye baada ya kuwa na maendeleo. Yaani maendeleo yalikuja mengi kama unavyoona leo ni eneo la barabara na mti unasemekana ulikuwa ni mti mkubwa kuliko miti yote katika eneo hilo. Kwa hiyo unaweza ukaona. Kwa hiyo iliwapendeza pia serikali kujenga mfano wa mti ambao ulikuwepo katika eneo hilo ili iwe kama historia. Na huo mti ulijengwa rasmi, huo unauona sasa hapo, ambao ni mfano tu, ulijengwa rasmi Desemba 10 mwaka 2018. Kwa hiyo akaona kwamba hili ni eneo la kihistoria, inatakiwa sasa mti urudi pale ili Watanzania waendelee kujifunza na kujua kwamba katika eneo hili ni vitu gani ambavyo vilikuwa vinafanyika.
Kwa hiyo ni moja kati ya historia iliyotukuka kabisa ambayo bila shaka hata mimi nilikuwa siifahamu before. Nilishaona tu kwa umbali, lakini unavyofanya utalii wa moja kwa moja kama waliofanya ndugu zetu ambao wameungana na sisi kuelekea Butiama, basi unajifunza vitu direct kwa kuona. Unajua story nyingi zinaandikwa na zinawapotosha wengi. Unajikuta uko deep sana wakati hujui real ni nini. Unajua historia nyingine zimeandikwa na mzungu, haziwezi kufanana kama historia ambazo zimeandikwa na si wenyewe Waswahili au ukasimuliwa na mtu ambaye alikuwepo kipindi hicho, kwa sababu mfano huu mti mtu mwingine angeweza kuzungumzia tofauti, lakini sisi tumeenda wenyewe, show nikafika pale. Kwa hiyo tunachokiongea tunakuwa tunakifahamu. Lakini pia kuna mambo mengi sana ambayo yaliendelea siku ya jana, ikiwemo ni kutembelea basi zile nyumba ambazo ni mabaki ya nyumba pamoja na eneo ambalo ilikuwepo nyumba aliyokuwa anajificha baba wa taifa baada ya kufanya vikao vya siri. Pia nyumba ambayo baba wa taifa alikuwa anafanya vikao vya siri pia walitembelea pale. Na hii yote ni kuhakikisha tu kwamba wanapita na kuona masuala kwa vitendo pia Baba wa taifa alivyokuwa anafanya.
Kabisa.
Wasione tu Tanzania hii tulionayo hii leo. Wamepitishwa maeneo hayo ili kutambua harakati zilizofanyika. Fikiria baba taifa katika harakati zake zote za kufanya ili kulikomboa hili taifa.
Naam.
Yaani mtu ana moyo gani mpaka anafanya vikao, anakwenda anajificha, anarudi tena kesho. Kwa hiyo watambue, wasione tu kwamba hii nchi iko hivi, Tanzania leo iko hivi. Wajue kwamba kuna watu waliuawa kama tulivyoona kwenye mti. Kuna watu walitumia nguvu zao nyingi, muda wao, walirisk maisha yao kwa ajili ya kupata taifa ambalo tunalo sasa hivi. Kwa hiyo sio jambo dogo.
Hapo ulivyosema kwamba
Sasa hapo hapo Kibabu, najua una mengi sana ya kuelezea, tutapata muda, lakini shauku kubwa ni kwamba kumuona Sean Khalifa baada ya kutoka Mwanza asubuhi ya leo wako maeneo gani, kwa sababu ameshaanza safari ya kuelekea huko Butiama. Sean Khalifa, kama ulikuwa hujui, tunasubiri taarifa kujua uko wapi muda huu.
Yes, Mwangaloka, Ujanjani HQ. Bado tuko Mwanza. Hapa ni Magu, sehemu inaitwa Mwanankanda kwa maana ya kwamba mwana alizaliwa, mtoto alizaliwa karibu na hapa Magu. Uwanja huo maarufu sana hapa unachezewa na timu mbalimbali zinazopatikana hapa Magu. Ofli mpo poa hapo Jackson Kevin, BLU, Kelesa Mbulumi pamoja na Jack, pamoja na Golden Journalist Solo Sankala.
Wazima kabisa.
Unyayo Kambale, niko hapa Magu, tumeanza safari yetu mapema kabisa kutoka Nyamagana mkoani Mwanza, wilaya ya Nyamagana, uwanjani pale. Tulipata escort ya watu wa usalama barabarani, tulisogea mpaka Igoma kwenye mnara ambao baba wa taifa hayati Mwalimu JK Nyerere alipumzika baada ya kutoka Mara huko Musoma kwa miguu. Alitumia siku 8 tu kufika pale. Akapumzika kilomita takribani 228 ndio alitembea kilomita hizo, na alipofika pale akapumzika. Ni kumbukumbu iliyoje wana Mwanza ambao wanayo. Ni mnara fulani hivi ambao baadaye kama tutapata wasaa mzuri mtaweza kuushuhudia. Baada ya hapo tulienda taratibu mpaka tumefika hapa sasa ni Magu, ambapo wachezaji wanapata chai kidogo, alafu mambo mengine yanaendelea. Lakini pia kuna moja ya mkazi wa hapa Magu, nitapiga naye story kuhusiana na anamfahamu vipi baba wa taifa, na pia atazungumzia vipi twende Butiama kupita hapa kwenye hii Musoma Road, barabara ya kuelekea Musoma. Mambo vipi?
Salama kabisa.
Nakushikia. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Robert Kazimiri Maiku. Na pia ni mwenyekiti wa kitongoji cha Nyambitirwa, kijiji cha Kipeja, wilaya ya Magu, mkoa wa Mwanza.
Sawa, uko live sasa hivi kupitia TBC2. Una mwenzi vipi baba wa taifa hayati JK Nyerere?
Baba wa taifa kwa kweli naweza nikamwenzi kwa mazuri aliyoyafanya, ikiwemo ujamaa, hali ya kujitegemea, lakini hali alivyotuacha na sisi tulivyo mpaka leo, hali ya amani.
Sawa, wanatwende Butiama wamepita hapa Magu, hii barabara ya kuelekea Musoma. Ni uzalendo wa hali gani walojawa nao, na kwa wewe umepokea vipi uwepo wao hapa Magu?
Uwepo wao nilioona ambao niliupokea vizuri ni hali ya mshikamano walionao, lakini pia umoja na amani walionayo mpaka muda huu, na mpaka sasa wanazidi kuendelea, lakini bado wana amani, na sisi pia tuna nia ya kuendelea na amani kama ilivyo.
Ni nzuri sana. Sasa una wito gani kwa vijana ambao wamekuwa labda wazito sana kumwenzi baba wa taifa kwa namna moja au nyingine?
Mi upande wangu na washauri vijana wawe na hamasa, wajitume, wawe na mshikamano kama walivyo wenzetu wa vijana.
Sawa, la kumalizia labda kwa mtu anayekutazama sasa hivi kupitia TBC2.
Mimi nimuombe tu kwamba mimi niko pamoja naye. Hali kadhalika na mimi kama kiongozi nitaendelea kuhamasisha vijana tuwe na umoja kama ulivyoacha.
Chakula gani maarufu sana hapa? Chakula gani kinaliwa sana hapa maeneo ya Magu?
Maeneo ya Magu hapa chakula kinacholiwa sana ni mahindi au tuseme ugali. Sana ni ugali. Mchele kidogo sana ambao unaliwa, lakini 97% ni ugali.
Wewe pia upendelea kuendesha baisikeli?
Mimi napendelea pia kuendesha baisikeli.
Baba wa Taifa alikuwa akiendesha baisikeli mara kwa mara akitumia kama chombo cha usafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Wewe pia hutumia baisikeli kufanya hivyo ama unatumia usafiri mwingine labda?
Nimekuwa nikitumia sana baisikeli, lakini baadaye ikafika mahala nikawa natumia pikipiki.
Kwa nini uliacha baisikeli na kutumia pikipiki?
Kadri muda unavyokwenda na mabadiliko ya nchi yanavyokwenda, ndio maana nikawa nimepata pikipiki.
Shukrani kwa muda wako.
Wabarikiwe sana.
Sawa, kuna kijana pia hapa kutoka hapa hapa Magu. Brother, inakuwaje?
Aise, poa sana.
Wanakuita nani hapa Magu?
Hapa mimi najulikana kwa jina la Magembe, msanii wa nyimbo za asili.
Wewe unaimba nyimbo za asili. Unamwenzi vipi sasa baba wa taifa hayati JK Nyerere?
Baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tunamwenzi kwa jinsi ambavyo vitu alivyokuwa anavifanya zamani. Kwa mfano alikuwa safari zake nyingi alikuwa anazitumia kwa kutumia baskeli. Alikuwa akitoka Musoma mpaka Mwanza kwa kutumia baskeli. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo tunavienzi kwa Mwalimu Kambarage Julius Kambarage Nyerere kwa vitu ambavyo alivyokuwa anavifanya.
Kuelekea miaka 23 bila baba wa taifa, wewe kama mwanamuziki hususan unaimba nyimbo za asili, tayari ushatunga wimbo ambao unamuhusu moja kwa moja baba wa taifa?
Nyimbo zipo ambazo zinamuhusu Mwalimu JK Nyerere. Ni nyimbo zipo nyingi ambazo tumezitunga ambazo zipo zitatoka hivi karibuni.
Kionjo kidogo sasa, tupe kionjo cha hizo ngoma ambazo tayari ushaziimba.
Sawa. Mwalimu Nyerere tukutogirwa banasi bako, Mwalimu Nyerere tukutogirwa bana bako, tulikurumbirija tokwizokirwe no baba abanasi bako.
Voko, voko. Uko vizuri. Tafsiri ya hicho ulichokiimba labda?
Yani sisi tunamkumbuka na tunamuenzi kwa vitu vingi ambavyo alikuwa anavifanya, lakini pia tunakumbuka sana uwepo wake Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Shukrani sana. Ngoma unaziachia lini sasa? Siku zimeisha. Ijumaa sasa ndio inakuwa siku ya maadhimisho rasmi ya miaka 23 tangu atutoke baba wa taifa.
Nafikiri ni kesho ngoma itatoka moja ya maadhimisho hayo ya Mwalimu Kambarage Julius Nyerere.
Video tayari ushashuti?
Nishashuti tayari.
Basi nakaribisha bana, uilete pale Ujanjani HQ TBC2, itakuwa inachezwa bila uoga, bila noma yoyote.
Haina shida.
Sawa, hakuna noma, pamoja.
Tuko pamoja sana. Karibuni sana Magu.
Sawa, msanii huyo kutoka hapa hapa Magu, umeelewa, Voko yuko vizuri. Anaimba ngoma za asili na akashaimba tayari wimbo ambao wa kizalendo au vipi? Tunaye mtoto mwenye umri pia mdogo sana wa kike ambaye yuko kwenye msafara, Fina. Najua mlimmisi. Tuko naye hapa. Fina, njoo. Walikumisi sana studio na mtazamaji wa TBC2. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa? Hali yako ya kimwili iko vipi kutoka jana?
Iko vizuri tangu jana, sema changamoto aliyokuwa kuna upepo, vilima, sema ndo kuendesha baskeli ndo hivyo, ndo hizo ndo changamoto zake za kila siku.
Kwa lakini kiafya uko vizuri?
Eh.
Sawa, tuko hapa Magu tumepumzika. Utapumzika na wewe kwa maana kwamba tutakupakia kwenye gari ama tutaenda paka tutapofikia leo pale msitu wa Jereshi?
Tunafika mpaka msitu wa Kijereshi na tutalala pale. Tutafunga mahema pale kwenye msitu wa Kijereshi na tutalala pale kwa mkia kesho.
Nimesikia kwenye msafara ukiwa unaendesha wanakuita pro pro. Sasa mimi nikashindwa kujua yani Fina Pro kwa maana gani? Wanamaanisha nini labda?
Pro anamaanisha yani mtu mzoefu wa baskeli ambao anaendesha baskeli kwa umbali mrefu na ambao amezoea kuendesha baskeli. Kama mimi wananiita pro kwa sababu huu ni mwaka wangu wa 4 na mimi ni mzoefu wa kuendesha baskeli kwenye milima na hata kwenye upepo mkali naweza kuendesha.
Sawa, Golden Journalist ya Solo, una swali kwa Fina, si ndio?
Mimi nataka nimuulize pro swali moja tu kwamba yeye kama pro anaionaje safari hii mpaka alipofikia, kwa sababu ametoka Dar es Salaam mpaka huku. Kwa mwaka huu imekuwaje? Kuna utofauti gani kimazingira? Kama alisema upepo ni mkali, je, inalingana na safari za miaka iliyopita? Yeye kama pro.
Kitofauti kimazingira upo, kama barabara ya mwaka huu imekuwa mbovu sana. Kwa hiyo yani kwenye kuendesha baskeli baskeli inatetemeka sana, kwa hiyo kwenye mikono huku mikono inakuwa inauma, hata miguu inakuwa inauma. Sometimes mikono sana ndio inakuwa inauma sana kwenye mikono huku, kwa sababu barabara ya malori, mabasi yanapita, kwa hiyo yameharibu barabara, kwa hiyo barabara inakuwa ni mbovu.
Labda Shoni, tuseme tumemsikia Fina na watu ambao wana mamlaka na wenye dhamana ya kufanya hicho kitu watakitendea kazi, kwa sababu tunaamini kwamba mwakani basi wito utakuwa mkubwa sana, yani mwamko utakuwa mkubwa kwa Watanzania wote kuelekea Butiama. Kwa hiyo lazima barabara ziwe nzuri na kutengeneza mazingira mazuri ya kufika huko. Sisi tumpongeze Fina na tumwambie asikate tamaa, alipofika ni ng'ombe mzima kasoro mkia, kwa hiyo afike Butiama.
Asante sana, na mwakani nitategemea hata waandishi wa habari wengine wataongezeka kuja kuona msafara mzima mpaka mwisho.
Sawa kabisa.
Naam, na
Sawa, ni Fina huyo, mmemsikia vizuri. Au
labda Shoni. Labda tumeongea na Fina, lakini pia kuna yule mwingine sasa ambaye ndio mwenye umri mdogo zaidi, ukiachana na Twende mwenzake yule mwenye umri mdogo Ilan, naam. Sasa vipi hali yao? Labda unaweza kutujalia tu hali yao pamoja na mzee Machibya, naona leo hajaonekana kabisa. Mzee Machibya hatujamuona, tumemmisi maana tushakuwa familia tena. Wako vizuri?
Ilan Baada ya kula samaki sana jana usiku, jana mchana na asubuhi, kaamkia supu ya samaki, anakwambia mimi niko gado. Kala mayai mengi, anakwambia hapa mimi chaka tu chaka paka pale ambapo tutafikia leo ambao ni msitu wa Kijereshi. Kwa hiyo kwa maana hiyo yuko fiti kalikiti na safari, na baadaye tutasogea sehemu ambao wanapata kifungua kinywa ama kwa maana ya chai kidogo ili wapate nguvu ya kutembea vizuri kwenye safari. Lakini mzee Machibya naye yuko sawa tu. Yaani katika mtu ambaye ananishangaza zaidi ni mzee Machibya, ana umri mkubwa miaka 70, lakini hajapakia hata mara moja. Yeye ni mwendo mchibu huyu. Tutasogea pale ambapo wanapata breakfast, alafu tutapiga nao pia story.
Naam, lakini pia Sean, mimi ningependa kujua au ungetukumbusha tu kwa uchache jana mlipotoka, tulipoachana pale jana Shinyanga, sehemu mlizopita na leo ratiba ikoje?
Mwanza.
Mwanza. Jana tumeachana ukiwa Mwanza pale Nyamagana. Mlienda katika maeneo yapi ambayo yalikuwa ni vivutio, yani vivutio, na leo ratiba ikoje?
Sawa, muda huko na sisi kwa haraka haraka tu, ngoja niwaambie tulipopitia. Tulivyotoka pale uwanja wa Nyamagana uliopo mkoa wa Mwanza wilaya ya Nyamagana, tulielekea na sehemu moja inaitwa Kimondo, sehemu ambayo kuna kumbukumbu ya mti ambao ulikuwa unatumika na wakoloni wa Kijerumani kunyonga watu. Baada ya pale tukaenda paka Nera, sehemu ambayo baba wa taifa alikuwa akifanya mikutano yake ya siri pale, na baadaye baada ya wakoloni kujua baba wa taifa anakuwa pale kutokana na yule chawa kutoa taarifa hizo, baadaye alikuwa akitoroka na kwenda kulala sehemu moja ikiitwa Shede pale Mkuyuni. Tulienda pale tukakutana pia na moja ya jirani yake, pia aliwahi kuwa rafiki yake kipindi cha uhai wake, alikuwa ni mwanaharakati wa kuleta uhuru hapa Tanzania, na pia alikuwa ni memba ama alikuwa memba wa TANU kuanzia hiyo mwaka 1954. Tuliongea naye mengi, kikubwa alichosema tuendelee kudumisha ndo Ndani yetu. Tusisahau kusoma. Elimu ni kitu muhimu siku zote. Baba wa Taifa alikuwa akiwasihi Watanzania wote kusoma.
Haya Shoni, sisi tukushukuru tu, umetuwakilisha vizuri na ifike wakati sasa ufike Butiama, usio kaishia njiani ukakacha. Uwe kama mzee Machibya hajapakia hata mara moja. Msalimie Fina, msalimie Ilani, lakini pia waambie sisi tuko pamoja nao kwa sababu wao ni wajanja, wamechagua kilicho bora zaidi. Tukutakie majukumu mema Shon. Tutaungana na wewe baadaye kama kutakuwa na uwezekano, lakini pia kama hakutakuwa na uwezekano basi tutawaambia namna ambavyo updates zote ambazo unazifanya huko watazipata kupitia TBC2.
Shukrani sana Golden Journalist ya Solo Teresa Mburumi pamoja na Jackson Kevin. Mpaka wakati mwingine tena tutakutana hapa hapa kuwajuza kipi hasa kimeendelea kwenye msafara wetu. Kwa niaba ya mpiga picha Sam Mshana pamoja na director au mwongozaji Tobias Sebastian Shirima, mzee wa magari gari. Mimi ni Unyayo Kambale Sean Kali Sean Khalifa. Kama ulikuwa hujui, sasa nakupa taarifa. Tukutane tena baadaye kwenu studio.
Asante Sean.
Asante sana Sean Kali, Sean Khalifa. Na sisi unajua tunampigia makofi kwa sababu yeye ni mmoja kati ya mashujaa ambao wametuwakilisha vizuri sana kutoka hapa Ujanjani HQ. Na Sean hajasahau hata siku moja. Leo ndo kasahau kofia. Sasa sijajua amepakia au vipi. Lakini hajasahau ile dhima iliyompeleka kule. Kiukweli katenda kazi, kachapa mzigo, updates zote. Na wewe ambaye ndo kwanza unajiunga na sisi hapa, tunazungumzia safari ya Twende Butiama, safari ambayo inaenda kwa njia ya baiskeli. Sasa kikubwa ni kwamba kama umechelewa hivi unaweza ukatu join kupitia Instagram pamoja na Facebook. Tunapatikana kama @TBC2 online. Huko kuna madini yote ambayo Sean Kali, Sean Khalifa anayafanya huko, lakini pia kuna kila aina ya ujanja. Utaenjoy sana na hutojuta kutucheke huko. Moja kwa moja naona mmeona jamani, hali ya uchangamfu Fina yuko vizuri, na hii inatoa watoto wengine au wazazi sasa tupate somo kidogo. Kwa sababu ishu ya kuendesha baiskeli kuna mzazi mwingine asingeichukulia positive.
Kwanza kumwacha mtoto wake asafiri safari ndefu hivi kutoka Dar mpaka Mwanza baiskeli, angekuwa muoga, angeogopa labda, lakini tunamuona kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza amefika akiwa na afya njema, yani yuko fit na anafurahia.
Kama yule mwenye miaka 9 yani.
Lakini kwa mzazi mwingine angemkatalia, angesema bana, haiwezekani, ukipata matatizo huko je? Lakini inaonekana usalama ni wa kutosha, wanapata maarifa, hata akirudi shuleni atakuwa na kitu cha tofauti na wanafunzi wengine. Amejifunza historia vizuri kwa macho, kwa kuona, lakini pia afya, ameimarisha afya yake kwa kufanya michezo, mambo kama hayo.
Lakini pia licha ya kwamba wameenda pia kwenye michezo na wao kama watoto wameamua kujitokeza kwenda front kufanya hiko kitu, lakini pia ni sehemu ambayo nafikiri Fina na watoto wengine wameonyesha uzalendo. Yaani uzalendo usiwe tu kwa watu wazima. Unajua bwana, uzalendo pia upo hadi kwa watoto ambao wenye umri mdogo kama Fina na miaka 12 tu. Kitendo cha kutoka Dar es Salaam mpaka Butiama, umeona bwana, anakwenda kumwenzi baba wa taifa kwa vitendo, ni uzalendo ambao ni mkubwa sana. Umeona bwana. Kwa hiyo kama binti mdogo mimi nimpongeze tu kwa mambo ambayo anaendelea kuyafanya.
Bila shaka unajua hata kipindi cha mwalimu walikuwepo vijana wengine ambao walikuwa na umri sawa na mwalimu, na wengine pia walikuwa mwalimu amewazidi umri. Wamemzidi umri mwalimu na walikuwa na umri sawa naye, lakini walikuwa wamekaa tu. Wengine pengine hawakuweza hata kuhamasika kufanya kitu chochote. Kwa hiyo haya mambo tusizungumze tu kwa sababu historia tu, hata leo bado haya mambo inabidi yasisitizwe kwamba hivi vitu vya msingi ndio watu tuwe fronti na tujitoe muhanga, kwa sababu Fina, mimi nadhani kuna watoto wengi sana wenye umri sawa na Fina na wengine ambao wamemzidi Fina umri, lakini wapo tu nyumbani.
kabisa,
Pengine wana uwezo wa kupata baiskeli, pengine wanaweza kupata hizo services zote. Kwa hiyo watoto ambao wana umri mdogo pia, jamani wazazi tuamke. Tumeona Fina umri wake na tumeona anachokifanya. Kwa hiyo tunasema kwamba maamuzi na kujitoa ndio kitu ambacho kimefanya mpaka leo Mwalimu Nyerere tunamzungumzia hapa. Kwa hiyo hata hawa watoto wenye wazazi wao, wazazi wanaotazama TBC2 muda huu, hata vijana pia mnaitazama TBC2 muda huu, kwamba hata kipindi hicho jamani, vijana wazembe walikuwepo, vijana wavivu walikuwepo. Ndio maana hata zile movement hazikuwa easy, hazikuwa rahisi. Ingekuwa kama kila mmoja angeungana na baba wa taifa, yule snitch ambaye Shoni amemuita chawa au puppet alitoka pale akaenda kuambia wakoloni kwamba bwana, baba wa taifa vikao wanafanyia sehemu fulani. Kwa hiyo Wanafiki walikuwepo toka enzi za zamani na mpaka leo wapo. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba ni kujitoa tu na kuamua kukaa mstari wa mbele kutetea taifa lako na vile kuwa mfano bora. Kwa hiyo jamani, usifanye mambo mengi sana kwa maslahi yako binafsi. Fina naye anasoma. Angeamua kukaa darasani asome.
Au sasa hivi ni kipindi cha likizo, angeamua naye kukaa nyumbani tu, angalie TV, angalie katuni, lakini wameanza kumjengea hali ya uzalendo kuanzia akiwa mdogo sasa hivi.
Yes, angeamua apumzike, relax. Na yuko kidato cha kwanza tu pia. Hii yani ni mtoto mdogo sana. Lakini naye inasemekana amepakia maeneo machache sana. Umeona? Hii ni na nimpongeze baba yake Twende, maana alifahamika kwa jina moja tu la Twende. Ni mtoto mdogo sana ambaye yule anarithishwa, yani akili yake, mentality yake itakuwa tayari imeshaanza kusoma mchezo na miaka 2, sio kwamba kumbe kuna issue ya kwenda Butiama, uzalendo. Kwa hiyo huyu mtu imagine atavyofika miaka 3, 4, 5, 6, 7 hapa kuelekea 8, 9, 10 akafika umri wa Fina. Ndio tunakuwa tunaandaa viongozi, tusije tukaja kulaumiana baadaye kwamba oh, mimi mwanangu mbona hana upepo wa siasa, mwanangu mbona hana upepo wa darasani, mwanangu mbona hana upepo wa kinidhamu.
Au kusema baadaye labda kiongozi huyu mbona yuko hivi. Viongozi ndo hawa kama ulivyosema, wanaanza kutengenezwa kuanzia wakiwa wadogo. Wanaona mambo yaliyofanywa na mashujaa wa taifa hili. Anajua uchungu walipigana kiasi gani kupata Tanzania ambayo tunayo sasa. Kwa naye atajua ni nini afanye. Hatakuwa na janja janja.
Naam. Hiyo mimi kiukweli imenifanya tutoe rai. Yaani unajua sisi TBC2 tunaangaliwa na vijana. Tutoe rai kwamba muda ndo huu, muda ndo sasa kwamba wewe kufanya maamuzi ya busara kuzidi busara yoyote. Kwa sababu busara iliyo njema ni pale ambapo unakaa mstari wa mbele kutetea taifa au pia kutetea jamii yako ambayo inakuzunguka. Haya mambo yanaandaliwa. Tunajifunza mengi, tumeona msafara wa watoto lakini pia watu wazima. Hawa watoto wameenda mpaka kwenye bweni alilolala baba wa taifa. Wamepita mpaka maeneo ambayo tuseme shule ambayo alisoma baba wa taifa. Maeneo ambayo baba wa taifa alifanya vikao vya kisiasa. Anaanza kuelewa kwamba nini aina ya kiongozi unabidi aishi. Yani ni
Kiongozi inabidi aishi maisha gani?
Naam.
Yeah. Awe vipi, awe mfano kwa wengine. Yaani ni kitu kikubwa sana watoto wamekipata. Natamani mimi kwa wakati wangu ningekuwa naweza kurudisha nyuma wakati, ningeweza kuvifahamu nikiwa bado mdogo.
Vipi bwana, kama una familia yoyote huko nyumbani bwana Kibabu, kama una mtoto au mtoto wa jirani au mtoto hata wa babako mdogo au mtoto wa nani, unawaandaaje hawa? Tuanzie hapa hapa ndani.
Kuandaa mimi niliongea hiki kitu na nitaendelea kusema kwamba kuna kauli moja nilisikia, kuna mzee tunaishi naye mtaani alisema kwamba unajua inabidi ili tujifunze hivi vitu katika historia lazima kuwe na mahusiano mazuri kati ya mzazi, mtoto na mwalimu. Yaani mwalimu ndo anaunganisha watu, kwa sababu mwalimu ndo mtu pekee ambaye pia anaweza akatoa elimu kwa mtoto. Lakini pia mzazi kwa kitu ambacho anakijua kuhusiana na waasisi wa taifa ni mtu pekee ambaye anaweza akatoa elimu pia kwa mtoto. Kwa hiyo kuwe na muunganiko mzuri kati ya watu watatu kuhakikisha kwamba tunatengeneza vijana ambao watakuwa na mchango mkubwa katika taifa. Hauwezi ukaniambia kiongozi utakuja kumtengeneza akiwa na miaka 20.
Hapana,
haiwezekani. Lazima tumtengeneze tangu yuko mtoto mdogo. Kwa hiyo tunafanyeje? Tumuelekeze historia za waasisi wa taifa. Tumwambie bwana, kulikuwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alitupambania Watanzania kuanzia sehemu ya kwanza 1 2 3. Alipiga vita vitu hivi hivi na hivi na hivi. Lakini pia wapo wengi wa Afrika ambao walikuwa ni Erites. Kuna wakina Nelson Mandela pia. Naweza tukajifunza kule vitu kutoka kwao na nini. Lakini pia kuna machifu ambao walikuwepo zamani na watemi ambao pia nao kwa namna moja au nyingine walikuwa wanapambania haki za watu ambao walikuwa wanateseka na wakoloni kipindi hiko. Kwa hiyo ili tumtengeneze mtoto ambaye anaweza akafanya vizuri katika jamii, akaja kuwa kiongozi bora, akaja kuwa mtoto wa mfano, ni lazima kuwe na connection kati ya mwalimu, mwanafunzi na mzazi. Tuwaelekeze hivi vitu watoto wetu.
Na mimi nimepata faida kubwa sana binafsi kwa sababu umezungumzia swala la connection baina ya mwalimu, mzazi pamoja na mtoto. Ndio maana tunaona baba wa taifa alikuwa ni mwalimu na alifanya ualimu wake kwa vitendo.
kabisa,
Aliweza kutuunganisha Watanzania, kuondoa matabaka, kutufanya tukawa kitu kimoja na tukapambana mpaka leo sisi tumekaa tuko huru, tunazungumza uchumi, tunazungumza masuala ya maendeleo, tunazungumza mambo mengi kwa sababu yake. Twende basi tukaone sisi hapa studio pamoja na wewe unatazama kutoka nyumbani, tukaone nyumba ambayo baba wa taifa alikuwa anafanya Vikao, lakini pia tutapita pita, tutaona pia kuna nyumba ambayo baba wa taifa alikuwa anajificha. Huko pia kuna mtoto wa rafiki yake wa baba wa taifa ambaye atazungumza naye kwa uchache kuhusiana na kipi ambacho kilikuwa kinafanyika muda huo. Twende tuone ilikuwaje.
Mwenzake na Nyerere kipindi hicho ambaye ndiye aliyokuwa anapambana naye kwenye uhuru. Tunashukuru Mungu watoto wa huyo mzee bado wako hai, na mmojawapo atakayeweza kutupa historia nzuri na kubwa kipindi hicho Mwalimu Nyerere anapambana kwenye uhuru. Tunamshukuru Mungu yuko hapa, naye atatuelezea historia nzima jinsi Mwalimu Nyerere alivyokuwa anakuja kwenye nyumba hii na kuweza kupambana na wakoloni mpaka tukapata uhuru. Karibu sana brother Kasimu.
Kasimu.
Yeah.
Nashukuru sana. Kwanza nasema pongezi sana kwa safari na jitihada ambazo mnazifanya. Mwalimu alikuwa anapenda mshikamano. Hili mnalolifanya jambo jema sana, jambo ambalo mtu yoyote yule ambaye anaelewa anajua nini mnachokifanya, kwa sababu bila hili watu hawezi kuelewa kuna nini kinachoendelea. Kwa kifupi, mimi naitwa Kasimu Hamisi Mgeta. Mzee wangu Mzee Hamisi Mgeta nyumbani kwake palikuwa hapa. Yeye alikuwa ni askari ambaye alikwenda kupigana vita wakiwa na kina Abdul Sykes. Baada ya kupigana vita kule wakarudi hapa nchini, lakini wakati wanarudi, kabla ya TANU palikuwa kuna chama kinaitwa TAA. Unaona? Sasa chama cha TAA, kwa maelezo ya mzee wangu hata mwalimu mwenyewe, ni kwamba Mjerumani alikuwa very harsh, piga viboko, kuna watu wanaitwa maafendi na nini, yani askari akitembea yeye ndio hakimu ndio nani. Sasa alivyokuja Mwingereza utawala wake kidogo ukawa kama laini kiasi fulani. Sasa hata wale viongozi wa TAA, hiyo Tanganyika African Association, naona wakaona kwamba huyu ni kiongozi, yani mtawala mzuri huyu, sio kama yule. Sasa sehemu yote ambapo palikuwa na maboma ya wale Wajerumani ndiko ambako chama cha TAA kilikwenda kuwepo: Dar es Salaam, Moshi, Tabora, Mwanza, Tanga, kitu kama hivyo, mikoa kama mitano. Unaona? Sasa na Mwingereza akapita kule kule. Sasa wakati Mwingereza amekuja na yeye ameambiwa tu kama kuwa kama msimamizi, mwakilishi, kama wanasema kuwa mandate, sijui kwa Kiswahili niseme nini, sababu Tanzania tena halikuwa koloni lake, sababu koloni la Mjerumani ilikuwa Tanganyika, Rwanda na Burundi, ndio maana alikuwa anaitwa German of East Africa. Unaona? Lakini baada ya vita kushindwa Mjerumani, sasa ikawa Tanganyika kama Tanganyika, kwambia bana, nyewe Waingereza mtakaa pale.
Jamani, mimi nadhani hizi safari za kwenda Butiama zingeongezwa kwa sababu kuna faida rukuki sana ambazo tunazipata kulingana tu na mazingira ambayo wenzetu wanapita na wanapita mule mule sehemu ambazo zina faida sana, hasa kutengeneza uelewa juu ya nchi yetu ilikotoka na tunakoelekea pia. Tumeona rafiki yake wa mtoto wa rafiki yake wa baba wa taifa namna ambavyo alikuwa anajaribu kuelezea, ametrace back kutoka kwenye koloni la Mjerumani lakini mpaka amefika kwenye koloni la Mwingereza. Tumemkatisha tu kutokana na muda, lakini hivi vitu vipo vitaendelea kuchezwa na hapo ndipo baba wa taifa alikuwa anajificha. Yes, baada ya kufanya mikutano yake huko anakuja anajificha kwa sababu ya usalama wake, kwa sababu pia tungempoteza ingekuwa hakuna ambacho kingeendelea. Jackson, unajua tumeshazungumza mambo mengi sana kuhusiana na safari hii ya kwenda Butiama, lakini pia tumemzungumzia baba wa taifa kwa kiwango chake na viongozi wengine ambao ni waasisi wa taifa. Nimemwona rafiki yake wa mtoto wa rafiki yake wa baba wa taifa amezungumza kuhusiana na Ujerumani, Mjerumani alivyokuwa. Ndio unakumbuka kabisa ile Majimaji, namna ambavyo ilikuwa vita ambayo ilipigana kwa nguvu sana, kwa sababu kumng'oa Mjerumani ilikuwa sio jambo jepesi. Na amesema kwamba Mwingereza alivyokuja alikuwa kidogo amepoa kidogo. That's why akaruhusu hata maongezi na nini yafanyike.
Hii ilikuwa pia hapo kwenye Mjerumani na Mwingereza, wale walikuwa na aina mbili tofauti za kutawala.
Naam.
Mjerumani yeye alivyokuja ni yuko na direct yani kwamba mimi nakutawala na kitu ambacho nakisema ndo ambacho natakiwa
Direct rule,
Nafanya.
ukifanya.
Naam.
Lakini Mwingereza kidogo yeye alikuja na indirect rule, kwamba anaweza akatumia machifu ili akutawale.
Indirect rule, Naam.
Yani anakutawala huku anakubembeleza.
Naam.
Kwa hiyo ndio maana pia nafikiri ilikuwa hata ni urahisi kwa wapigania uhuru wa Tanzania kutengeneza vyama ambavyo vilikuja kuleta maendeleo, Na mwisho wa siku tukapata uhuru.
Naam. Maendeleo.
Unajua bwana. Kwa hiyo hapa tunawashukuru sana Waingereza pia kwa kuwa na aina ile ya utawala. Mimi najaribu kuwaza kwamba inakuwaje kama Mjerumani angekuwepo, yani overall, yani kwamba siku zote Mjerumani angekuwepo.
Ungetumia muda mrefu sana kupata
Yani, kutumia muda, uhuru ungepatikana, lakini damu nyingi sana ingemwagika kwa sababu yule mtu alikuwa anatawala moja kwa moja, kwa hiyo alikuwa hataki kuwakilishwa.
Lakini pia damu ilimwagikaga kipindi cha mkoloni Mjerumani kule.
sana.
Nakumbuka wazee wetu vita ya Majimaji walikuwa wanapinga vitu ambavyo Mjerumani anavifanya.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo ilibidi watumie nguvu kwamba bwana, sisi tunataka ufanye moja mbili tatu, hutaki tunatumia nguvu. Kwa hiyo walipush sana pia.
Na nikukumbushe tu kuna mazingira ambayo watu walikuwa wanafanya kilimo cha kipindi cha Mjerumani. Kuna watu ilifika wakati kwamba wanachoka kutumikishwa. Unajua walikuwa wanalima kwa masaa mengi sana. Kwa hiyo ili mazao yasiote, watu walikaanga mbegu. Huo mgomo baridi. Wakakaanga mbegu afu wakaenda kuzipanda. Wakashangaa mzigo Hauoti.
Hauoti.
Kwa hiyo hiyo yote ni kwa ajili ya ni nani ni namna ambavyo watu walikuwa wanajaribu kumpinga. Ndio maana kulikuwa kuna active na passive. Yani
Resistance, watu wanapinga.
Watu wanapinga kweli kweli, na mtu mwingine alikuwa anaweza kumsifia tu Mjerumani, yani kumpinga sasa kwa passive anamsifia, yani anakuwa kama chawa. Sasa huyu naye hampendi Mjerumani au hampendi mkoloni.
Kabisa.
Anamsifia kweli kweli na anampa udambudambu wote unaoendelea huku ili mradi tu yeye awe safe.
Awe safe.
Sasa lakini hao walikuwa wana faida na hasara zake, kwa sababu hasara ndio ilikuwa kubwa sana, kwa sababu wao na familia zao walikuwa wanaishi vizuri. Lakini pia kwa upande wa pili watu wanaong'ang'ana sasa kututoa kwenye mikono hatarishi ya mkoloni walipata tabu. Shoni Kali, Shoni Khalifa. Shoni Kali, Shoni Khalifa, kama unanisikia tunaomba utupe taarifa. Nini kinaendelea hapo?
Asante sana Golden Journalist ya Solo Sankala, BLU Telesa Mbulumi pamoja na Jackson Kevin. Bado niko Magu, mkoa wa Mwanza. Kikubwa hasa ni mapokezi ambayo tumeyapata hapa Magu, kiukweli yamekuwa ya aina yake. Nataka tu nikwambie wewe mtazamaji wa TBC2, tumepokelewa na mkuu wa wilaya ya Magu hapa, Salum Kali. Heshima yako mkuu.
Asante sana. Karibuni sana Magu. Tumefurahi kuwaona. Kwanza kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya, ni kazi ya kizalendo. Kutokea Dar es Salaam kutembea na baskeli mpaka mnakwenda Butiama, kama ambavyo kauli mbiu yenu twendeni Butiama. Kwa kweli sisi kwa uzalendo mlioonyesha, kwa umakini, kwa uadilifu, mmekuwa wa kweli kwa vitendo na kumwenzi baba wa taifa kwa vitendo, na afya zenu kwa kweli zimeendelea kuimarika na kuhakikisha kwamba mtafika Butiama mkiwa salama na fitness yenu ni kubwa. Hongereni sana, na mmeamua kuonyesha uzalendo kwa Watanzania na wengine waige mfano huu, kwa sababu baba wa taifa aliyafanya mengi kizalendo. Alipita mashambani kwa kulima mwenyewe kwa jembe la mkono, alipita kwa jembe la kukokotwa na ng'ombe, alitembea kwa mguu, alikwenda masokoni, alikwenda kwenye maeneo ya kahawa. Leo mmemwenzi nyinyi kwa vitendo alivyokuwa akitembea na baskeli. Huu ni uzalendo wa aina yake. Mimi nawapongeza sana kwa niaba ya wananchi wa Magu. Endeleeni na moyo huu, na siku yoyote mkipita hapa mjue mko mikono salama, tutaendelea kuwa pamoja na nyinyi.
Naam, kuelekea maadhimisho ya miaka 23 bila baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wewe kama mkuu wa wilaya ya Magu unamwenzi vipi baba wa taifa?
Kwa kweli mimi naweza nikasema na muenzi baba wa taifa kwa vitendo kupitia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kama ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliwahi kueleza kwamba baba wa taifa alianza na kazi ya kukomboa taifa letu kwa vitendo, lakini aliyekuja rais wa awamu ya pili Mzee Mwinyi alipambana na hayo na kusimama kwa vitendo. Alikuja mzee wetu Mkapa, leo ni hayati, na yeye alihakikisha anaenzi vitendo vya baba wa taifa. Lakini alikuja mzee wetu Mzee Kikwete, na yeye alifanya kazi ile ile. Lakini pia Mzee Magufuli alifanya kazi ile ile. Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaposema kazi iendelee, yale yote yaliyofanywa katika awamu zote tano na yeye akiwemo wa awamu ya sita, tunaenzi na kufanya kazi hizi kwa vitendo. Tumeona leo namna ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anavyoleta fedha nyingi katika sekta ya afya, sekta ya elimu. Leo tumeshuhudia bilioni 3 milioni 260 wiki moja zimeingia katika wilaya ya Magu. Tunakwenda kuandika historia kujenga madarasa 163. Hivi karibuni alileta bilioni 3 kujenga shule ya wasichana. Leo ametuletea fedha milioni 500 kujenga kituo cha afya. Hivi ninavyozungumza, miradi ya maji, fedha zinaendelea kuletwa na miradi inaendelea kujengwa kila mahali. Haya yote ni maelekezo ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenda kuishi na shida za watu, lakini Rais Samia Suluhu Hassan ameendelea kwa vitendo kuhakikisha anawakomboa Tanzania. Angalieni wanawake wanaopewa nafasi za uongozi, angalieni wanawake wamepewa nafasi ya kukopeshwa fedha 10% ya mapato na kulipa bila riba, wanakwenda kufanya biashara za uzalishaji na ujasiriamali. Lakini maeneo mbalimbali Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amesema tuhakikishe tunawapa nafasi wawekezaji bila ghiliba, bila chuki, lakini pia kuwafanyia uhalali na uharaka wa kupata mambo ambayo wanatakiwa wayawekeze. Kwa hiyo sisi tunamwenzi Mheshimiwa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kupitia rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kwa vitendo. Na Magu hii kama mnavyoiona, kamati ya usalama inasimamia usalama kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo. Usalama ni mkubwa, amani ni kubwa, wananchi wanafanya kazi vizuri bila wasiwasi. Haya ni vielelezo, hata nyinyi mmepita mmeona barabarani upendo na mapokezi ambayo mmeyapata. Kwa hiyo tunapoelekea miaka 23 hatuna Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kazi inaendelea kwa vitendo. Tunamwenzi kwa vitendo, na kiongozi wetu wa kwanza ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliyetuonyesha mwanga na taa, na sisi tuko bega kwa bega kuhakikisha maono yake, mawazo yake, kutembelea yale yaliyoanzwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, sisi tunayasimamia kwa vitendo.
Sawa, una maneno gani basi kwa wananchi wa hapa Magu juu ya swala zima la uzalendo?
Naomba sana wananchi wa Magu wote, uzalendo utangulie mbele. Uzalendo wa kwanza ni mtu anayekuwa muwazi, anayekuwa mkweli, mwadilifu, mwaminifu. Tunapoletewa fedha, fedha zitumike, tuone value for money. Hakuna hela ya kudokolewa, lakini pia unapopewa kazi itimize kwa vitendo. Hakikisha kwamba unaifikisha kwa malengo ambayo yamewekewa. Lakini kila shughuli unaofanya, iwe kwenye familia yako, iwe kwenye taasisi binafsi ama ya umma, tutangulize uzalendo kumwenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia kutembelea maono ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa Watanzania wote wana Magu. Twende na vitendo, tuwe wakaribu, tuwe wakarimu, tushirikiane, tupendane, tuhakikishe kwamba sisi ni wamoja tukiwa Watanzania, tukiwa wana Magu, ili tuweze kutimiza malengo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tuendelee kupambana kwa pamoja kama mlivyoungana nyinyi. Mnapokwenda tunasema twendeni Butiama mkiwa wamoja, mkiendesha baskeli, hamjachoka, hamjaamua kutulia, mmesema mlivyoanza lazima mfike. Kwa hiyo wanamagu tunasema mlipo tupo.
Sawa, wana Twende Butiama wakishirikiana na waendesha baiskeli wote. Labda wewe hapo unatusindikiza paka wapi kama mkuu wa wilaya?
Sean.
Kwanza mimi mwenyewe hapa nimejipanga kama ninavyoonekana, natembea kilomita 10 kuanzia hapa kama kuwaenzi na kamati yangu ya usalama, ili watu wajue kwamba mimi nipo, mlipo mpo, afya inatosha, uwezo upo, mimi naanzisha.
Twende! Twende! Kuna nini? Safari ya kuelekea Butiama inaendelea kuanzia hapa Magu, wilaya iliyopo mkoa wa Mwanza. Mimi naitwa Sean Kali, Sean Khalifa. Kama ulikuwa hujui, sasa nakupa taarifa. Nyuma ya kamera anaitwa Sam Mshana, director ni Tobias Shilima. Mpaka wakati mwingine, kwenu studio.
Naam.
Aisee. Katisha.
Kweli mimi nimefurahi, nimeona mkuu wa wilaya alivyopewa A kafika Z. Ni jinsi gani ameonyesha ana ukomavu na anamuenzi baba wa taifa kwa vitendo, hasa alivyozungumzia swala la ugawanaji wa rasilimali ambazo mkuu wa nchi anakuwa amezitoa kwa ajili ya kufanya maendeleo ya jamii. Na nimeona amezungumzia fedha ambayo imeenda Magu na bila shaka ataisimamia vilivyo kuhakikisha kama madawati, nunue madawati.
Labda shule ijenge shule, hospitali, madawa ifanye hivyo. Na haya ndio mambo ambayo baba wa taifa alikuwa anayasisitiza. Bila shaka na kuona ule msafara wa baba wa taifa kuelekea kumwenzi baba wa taifa imempa ari zaidi na imemkumbusha kitu fulani.
Nakwambia kilomita 10, yani anatoka pale kilomita 10 kwenda kuonyesha kwamba anafanya kwa vitendo yeye kama mkuu wa wilaya.
Ndio mambo tunayoyapenda kwamba kiongozi uwe yani uwe mbele.
Uwe kiongozi, uongoze watu.
Sio kiongozi Sio baki nyuma, nendeni.
uonyeshe mfano.
Nitawapa usalama. Na wewe unafanya, watu wanaona, unawatia moyo watu kufanya zaidi.
Kabisa.
Kweli nimejisikia raha sana na mwenye kumuona mkuu wa wilaya ametoka front. Kiukweli kapata baiskeli, sio kaipata wapi kwa haraka haraka. Kofia. Nikasema kweli na hapaki, kasema anaondoka kwa vitendo kuelekea huko. Jamani, hayo ni moja kati ya mambo mazuri sana ambayo yanapatikana barabarani tukielekea Butiama kwa vitendo. Na sisi tukiwepo hapa TBC2 tunakuhakikishia tu kwamba kila mmoja wetu ambaye ameichagua TBC2 na kuifanya kama sehemu yake au sehemu yake kama chanzo cha taarifa, basi anapata zile taarifa zote muhimu ambazo zinaendelea huko njiani. Na huyo mkuu wa wilaya imekuwa ni sehemu ya taarifa muhimu kukuambia wewe, nadhani umejifunza kitu kutoka kwake. Kwa kumaliza maliza, maana hii ilikuwa ni sehemu yetu, lakini tukasema wacha tuchomekee kidogo.
Maana tunamaliza pia tunaondoka sasa hivi. Lakini tunaweza tukarudi tena hivi punde kwa sababu chochote kinaweza kikatokea. Safari ni ndefu na watu wanaelekea kule Butiama. Mimi niseme tu kwamba tuendelee kuwa watu ambao tunaipenda taifa letu, lakini pia tuendelee kuwa na umoja, amani na mshikamano ili kuhakikisha Tanzania inafika sehemu ambayo sisi kama Watanzania tunatarajia kuwepo. Nikwambie tu, mimi naitwa JK Jackson Kelvin. Nilikuwa tu na wenzangu hawa wataalamu wa hizi mambo, tukikupeleka katika safari ya twende pale Butiama. Huyu hapa.
Yes, tuendelee tu kuifuatilia TBC2. Kama unavyoona tunakuonyesha mambo mengi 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 ya utalii, lakini kubwa kabisa tunaendelea kujifunza ni viongozi jinsi wanavyokuwa mbele, viongozi wa sasa wanapokuwa mbele, kuwa mfano kwa sisi wananchi ambao wanatuongoza. Hata sisi tunapopewa nafasi kama hizi basi tuzitumie. Unapopewa nafasi ya kuongoza, wewe uwe mstari wa mbele kufanya yale ambayo unayasema. Jina langu ni Teresa Mbulumi, Pisi Kali.
Pisi Kali.
Labda na mimi niseme tu kwamba nimejifunza vizuri sana kutoka kwa mkuu wa wilaya, lakini pia Teresa umezungumza kwamba mkuu wa wilaya ameonyesha namna ambavyo viongozi wanafaa kuwa. Yule ni kiongozi na sio mtawala, kwa sababu yuko mstari wa mbele na sasa amesema atapiga pedeli kilomita 10 na raha ya kupiga pedeli asipakie. Na Shoni atatuambia kama bwana mkuu ulimi tai ikabidi apakie, lakini kiukweli mimi mkuu namwamini na atafika pale ambapo amepanga yeye kufika. Jamani, tuseme ukweli, kama hujaichagua TBC2 mpaka muda huu, kijana, una hasara, kwa sababu hapa ndio sehemu ambayo ni faida tu unapata kutoka kwetu, kwa sababu Ujanjani HQ tafsiri yake ni moja tu, kukupa madini, lakini pia kukupa burudani ambayo isiyo kifani na itakufanya wewe uendelee kuwa katika ule ule mstari ambao umenyooka kimaadili, lakini pia ukawa unakubalika na jamii yako na ukawa mtu wa mfano. Tunaendelea kuelekea Butiama, hatujakoma, kwa sababu muda wote, saa yoyote tunaweza tukarejea hapa tukarudi kufanya mwendelezo wa safari yetu kuelekea Butiama. Ikumbukwe tarehe 14 pale Mwitongo, kijiji ambacho baba wa taifa alizikwa, ndo pale ambapo tutahitimisha hii safari yetu ya Butiama kwa kumwenzi baba wa taifa kwa vitendo. Binafsi Golden Journalist ya Soro Sankara, sura ya TV, sauti ya redio, mtoto mdogo mwenye bahati zake, kwaya master kwa leo. Twende
Butiama, Butiama, Tukamuenzi baba wa taifa kwa vitendo.
twende tukafanye nini? Mpaka wakati mwingine, bye bye.